Hebu nikusanue mtu wangu wa nguvu. Hivi ulishawahi kukaa na kujiuliza kwamba kipindi ambacho Fahyma na Hemedi wanajuana na wapo kwenye hustling za hapa na pale, kwamba je, Hemedi kwamba hakuwahi kufanikisha kumtongoza Fahyma na wakaa kwenye mahusiano? Ni maswali ambayo pia mashabiki wengi wanajiuliza, kwa sababu Hemedi amefunguka na kuweka wazi kwamba kipindi ambacho alikuwa anapambana kwenye maisha yake ya uigizaji na alikutana pia na Fahyma kipindi ambacho Fahyma alikuwa bado ni mbichi tena mdogo mdogo. Sasa kitu ambacho labda mashabiki wanajiuliza kwamba je, Hemedi ni kweli kwamba hakuwahi kufanikisha kutimiza lengo lake kuweza kudate na Fahyma? Kwa sababu kwa mujibu wa kauli aliyoizungumza Fahyma kipindi ambacho alikuwa anatambulisha ile vlog yake mpya ya video akiwa yeye na Rayvanny, alizungumza kwamba mwanaume wake wa kwanza na wa mwisho ataendelea kuwa ni Rayvanny Vanny Boy, na mwanaume ambaye alimtoa bikra ni Rayvanny. So hata iweje kwamba atembee na wanaume wangapi, lakini mwanaume ambaye atakuwa yupo kwenye maisha yake, kwa sababu yeye ndo aliyemtambulisha katika ulimwengu wa mapenzi na wa mahaba ni Rayvanny Vanny Boy. Sasa ukiachana kwamba kuna ile listi ambayo tunaijua ya Kalisa mwanamitindo ambaye pia na yeye alishawahi kudate na Fahyma kipindi ambacho Paula alikuwa anatembea na Rayvanny, na ndo kipindi ambacho Kalisa alikuwa anatembea na Fahyma, kila kitu kilikuwa kiko hadharani. Sasa back in the days kwa Hemedi, kipindi ambacho yeye alikuwa anajitafuta zaidi katika maisha yake ya uigizaji, na tayari nakumbuka Hemedi kwa kipindi kile alikuwa ni star ambaye anakubalika vizuri, ila tu labda changamoto ambayo ilikuwepo kwa dada yetu Fahyma ni kwamba bado alikuwa hajajipata vizuri. Na Fahyma kwa historia ya nyuma, Fahyma alikuwa anapenda uigizaji kabla ya kuingia kwenye hizi harakati za kupenda picha na harakati za mitindo, lakini Fahyma alikuwa anapenda uigizaji na ndio ilikuwa sababu kubwa pia ya kufanya pia Rayvanny awe karibu pia na Fahyma na ipatikane sababu ya Rayvanny kuweza kumtongoza Fahyma, kwa sababu tayari kipindi kile Fahyma alikuwa anajitafuta katika makundi mbalimbali na kwa mastaa tofauti tofauti, ili mradi pia apambane na kisha kwamba anakuwa mwigizaji bora hapa nchini Tanzania. Na hata kwa ndoto ya Fahyma alikuwa anatamani sana kuja kuwa kama Wema Sepetu. Ni historia tu ambayo watu wengi hawaijui, lakini back in the days, kwa miaka ya nyuma, Fahyma alikuwa anapenda uigizaji na mwanamke ambaye alikuwa anampenda ni kama the greatest actress kwa upande wake na role model wake alikuwa ni Wema Sepetu. Sasa Hemedi aliweka wazi kwamba isingekuwa Rayvanny basi ni lazima angepita na Fahyma. Huu ni ukweli ambao uko wazi. Sema tu Rayvanny alimuwahi kipindi ambacho Fahyma pia bado alikuwa mdogo mdogo, na ndio maana pia Rayvanny akawa amefanikisha kumtoa bikra dada yetu Fahyma. Lakini isingekuwa hivyo basi ninaamini katika listi ambayo kwa sasa na mahusiano ambayo yangeweza kudumu, licha ya kwamba Hemedi ni kama bado nafikiri ingekuwa changamoto kuweza kudumu na Fahyma, lakini huenda mahusiano yao yangekuwa yako hadharani kama ambavyo Kalisa alipata nafasi ya kutembea na Fahyma na Watanzania wanajua, lakini Hemedi tu ndo ambaye mambo yalikuwa tofauti. Kwa hiyo ni mchongo ambao pia Hemedi aliamua kufunguka na kuweka wazi kwa kupitia pia interview ambayo aliifanya na kuzungumza kwamba hakuwahi kutembea na Fahyma. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa na sintofahamu na akawa na wanahisi kwamba labda kuna mahusiano ambayo yalishawahi kutokea kati ya Fahyma na Hemedi, basi ukweli ni kwamba kama alivyozungumza kaka yetu Papi Mananasi, lakini pia wanamuita Baltazar Engonga, kaka yetu kutokea hapa nchini Tanzania, Hemedi PhD kaweka wazi, kathibitisha kwamba hakuna kinachoendelea na hakukuwahi kutokea jambo la aina yoyote la mahusiano kati ya Fahyma na Hemedi PhD. Sasa kwa matangazo zaidi na kwa promo zaidi tukutane kwenye nambari zetu za simu za 0684006225. Hapo utakometisha kinoma noma. It's me King Misha Salaman Talent, msanuaji kama msanuaji, hatuachi kuchamba umbe.